Your Excellency, to come and utuhubirie. Lakini yeah.
Asante. Turuteni ngugi cia Mwathani. Bwana asifiwe. Askofu mkuu wa naomba tuketi tafadhali. Askofu mkuu wa kanisa la Methodist katika Jumuiya ya East Africa, Kenya, Uganda, Tanzania, Askofu Mkuu Isaiah Day. Maaskofu wakuu wa zamani wakiongozwa na baba yetu wa imani Daktari Lawi Mathew, vile vile askofu mkuu wa zamani Profesa Zablon Ndamburi, vile vile askofu mkuu wa zamani Daktari Stephen Kanyaru, bishops wote, maaskofu wa sasa na wa zamani na wahubiri, na wasalamia katika jina la Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Nimefurahi kufika hapa leo kwa niaba yangu na niaba ya rais wetu Mheshimiwa William Ruto ambaye amesafiri na amenituma na salamu, msipokee. Mpokea salamu ya rais. Nataka nichukue nafasi hii kwa njia ya kipekee niwajulishe wale wenzangu ambao tuko pale, tumekuja kama viongozi lakini tumekuja kusikiza neno la Mungu, na kwa hivyo hata kama tutaongea kwa heshima kuu, nitaje hapa tuko na gavana wetu Mheshimiwa Kawira Mwangaza ambaye amekuwa pamoja na sisi. Vile vile tuko na naibu wa gavana wetu ambaye pia ni reverend ama ni kasisi wa Kimethodist, Reverend Isaac Mutuma M'Ethingia. Unikubalie Presiding Bishop pia nitaje viongozi wengine ambao tuko nao hapa. Tuko na waziri wetu wa zamani Mheshimiwa Mithika Linturi, nimemwona pale. Vile vile tuko na wabunge wetu wakiongozwa na mbunge wa Imenti Kusini Mheshimiwa Daktari Shadrack Mwiti. Tuko na mbunge wa Tigania West Dr. John Mutunga ambaye ni mhubiri wa kanisa la Methodist. Tuko na mbunge wa Igembe Kusini Mheshimiwa John Paul Mwirigi. Tuko na mbunge wa Igembe ya Kati Mheshimiwa Dan Kili Karitho. Tuko vile vile na Mheshimiwa mbunge mteule ambaye ni mama kutoka sehemu hii Mheshimiwa Dorothy Muthoni Kiara. Tuko na aliyekuwa Women Rep wa Meru wa zamani Mheshimiwa Florence Kajuju. Tuko na waheshimiwa MCAs wetu 32 wanaongozwa hapa na MCA wa Nkuene Martin Kome Makasi. Nikifika hapo, kiongozi wetu Presiding Bishop, nataka kwa ufupi niseme mambo matatu katika dakika 2. Ya kwanza ni kushukuru kanisa letu la Kimethodist kwa kazi ambayo tunaendelea kufanya ya kuhubiri Injili. Na pia tuko na wabunge wengine wawili, samahani, tuko na mbunge wa Imenti ya Kati Mheshimiwa Kirima Nguchine, naomba msamaha. Vile vile tuko na mbunge wa Igembe ya Kaskazini Mheshimiwa Julius Taitumu. Presiding Bishop, nilikuwa nasema mimi nashukuru kanisa la Methodist kwa kazi nzuri ambayo imefanya. Mimi nimezaliwa, nimebatizwa, nimekuwa, nimesoma kama Methodisti. Nimefundishwa na kanisa ya Methodist. Ile mambo kidogo kidogo mazuri mnaona kwangu ni kwa sababu ya kanisa ya Methodist. Ile mambo kidogo kidogo ambayo si mazuri mnaona kwangu, hiyo sio ya kanisa, ni yangu binafsi, naomba msamaha. Baba yangu Reverend Daniel Kindiki alikuwa mhubiri sehemu hizi miaka mingi. Hata hii kanisa amehubiri hapa. Amebatiza watu wengi, ameshikanisha harusi, amehubiri. Na ile sadaka mlikuwa mmetoa ndiye alitupeleka nayo shule mpaka mkapata deputy president. Mjipigie makofi. Na muendelee kusupport Bishop Mawira, muendelee kusupport wahubiri, makasisi, kwa sababu wakati wanafanya kazi ya Mungu, you support them so that they can also raise their families and so that God can be glorified even through their families. Pongezi sana Bishop Mawira, we wish you all the best. Niseme ya kwamba jambo la pili ni kwamba tuko na mambo mengi ya kimaendeleo, lakini leo sio siku ya kuongea mambo ya maendeleo. Tuko na kikao tumepanga na viongozi wenu wote, governor, members of parliament, MCAs na watu wengi zaidi ya 3,000. Tutakuwa na kikao kule katika makao ya naibu ya rais siku ya Jumanne kuongea mambo ya maendeleo. And we will have representatives from every constituency. We are not going to speak politics on that day. We are going to discuss how the national government can support the development agenda of the people of Meru County. Mungetaka tuongelee mambo ya maendeleo yetu ya Meru, mambo ya barabara zetu, miradi ya maji, mashule yetu. That is the business we'll be doing on Tuesday. It will not be a political meeting. We are not going to discuss who is the governor, who becomes the MP, who becomes I don't know what. We are discussing development projects for the county of Meru. Na kwa sababu tutakuwa na hiyo siku, mimi nitataja tu kuna mambo mengi sehemu hii ambayo yalikuwa yamekwama kidogo, barabara zingine zilikuwa zimekwama, miradi ya maji ilikuwa imekwama, lakini uchumi sasa umeanza kuimarika, and I want to promise you we will revive all the stalled projects in Meru County. Jambo ya mwisho, Presiding Bishop, kwa sababu nimesema nitakuwa mfupi wa maneno, ni kusema kanisa muendelee kuombea nchi jameni. Na mimi nashukuru ile umoja Presiding Bishop umesema wewe na watangulizi wako mnaendelea kuleta umoja katika kanisa letu la Methodist. We are very proud to see the church working together, present and past leaders helping society, helping the church to remain united, because it is only that way that the church can be a strong voice and the church can have a moral authority to correct government when the church itself is organized, disciplined, and pursuing the things that God would want the church to pursue. Mimi nashukuru hiyo umoja, na mimi nimesema vile vile kama mmoja wa Methodisti, nimeambia Presiding Bishop pia katika wiki 2-3 zijazo nitaita viongozi wakiongozwa na Presiding Bishop wetu, ma Presiding Bishop wa zamani na bishops wa synod zote wakuje pia watembelee Deputy President pale Karen. We see how the government can work with the church to support some of the programs that the church would want government to support, including strengthening and supporting Kenya Methodist University, which is one of the institutions under the Methodist Church. Kwa hivyo mimi sitaki kuongea kuzidi hapo, na washukuru sana. Mimi kazi yangu ni kusaidia rais, na wakati nasaidia rais katika kusukuma mambo ya serikali, sitasahau sehemu hii kwa sababu huku ni nyumbani, na mimi nikisaidia Kenya ingine nitasaidia sehemu hii yetu ya nyumbani. Msiwe na wasiwasi. It is possible to serve the country, but also where I come from is also part of Kenya, And we'll work very hard to make sure that Meru and Tharaka Nithi and all these areas, as we serve Kenya, this will also be part of the Kenyan agenda. Nimalizie kwa kusema ya kwamba kidogo jana tumekuwa na, kama nchi, tulikuwa tunatafuta mmoja wetu kuongoza bara la Afrika, lakini hatukufanikiwa. I just want to thank our president, I want to thank our former prime minister and those who supported our candidate. And even if we did not succeed, I think we came out strongly because we got the support of over 20 African nations, 20 African presidents, more than 20 actually voted for our candidate. And we thank God, hata kama siku yetu haikufika jana, our day will come in future. We just want to ask that the president and the former prime minister and all the leaders will continue working together to build the unity of Kenya, secure peace and stability for our country, the same way we were working together in that project, even if we didn't succeed. I pray going forward that the president, the retired prime minister, and all leaders, present and past, will work for national unity so that we can move the development of our country to the next level. Mimi nawashukuru sana. Ngachoka ntuku ingi twarie nteto cia maendeleo tibu. Iko maneno ya barabara na maji na stima, so I'll be visiting very soon. We are going to have a program here, and later on we are going to invite the president to come and visit with us and help us to get the development projects which have stalled to get revived. Ingutumi na nkethi, retired Reverend Daniel Kindiki, bukujukia nkethi ciake. He could not manage, but he is very, very grateful for the support Nkubu people gave him when he served here, and he's praying for you, and he is looking forward to visit when God gives him some strength. Asanteni sana. Mungu awabariki.
Asante sana. Si mumefurahi? Mumefurahia? Hallelujah. Now, very briefly, let us hear the word of God.